Tanzania yetu, amani kwanza. Assalamu alaikum. Shalom. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Askofu Israel Gabriel Maasa, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Kenya, kaka yetu Omar Buya Abubakri, Mheshimiwa Mratibu Taifa wa jumuiya yetu Dada Fatma Kikidis, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania Dada Azza Zakwan, Mwenyekiti wa kata yetu ya Vijibweni wa JMAT, Katibu wa kata Mchungaji PK ambaye pia ni mkuu wa itifaki taifa, lakini pia naibu katibu wa mkoa wa JMAT, Mheshimiwa Sanga, mkurugenzi wa idara mipango na fedha wa JMAT taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kata yetu ya Vijibweni, Mheshimiwa mchungaji uliyetufanyia sala toka CCT, namuona pia Mheshimiwa Sheikh Majaliwa, mwenyekiti wa JMAT Kinondoni, namuona mwenyekiti wa Ilala Sheikh Jaha, mwenyekiti mwenyeji Sheikh wangu mwenyeji wetu wa wilaya hii ya Kigamboni Sheikh Al-Azhar Sheikh Haji, mwakilishi wa afande uliopo hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa huu ambapo tumesikia neno lako, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Surat al-Baqara, unajua Surat al-Baqara ni sura ya ng'ombe, ni yule ng'ombe wa wana Israeli wakati wa Nabii Musa. Katika Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Surat al-Baqara, sura ya ng'ombe, inamzungumzia ng'ombe huyo. Na kwa kuwa katibu mkuu ni Mmasai, basi mnaweza mkaelewana vizuri, yeye ni mfugaji. Waheshimiwa wenzangu wana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kata ya Vijibweni, leo niseme ni siku muhimu sana na ni siku nzuri sana sisi kama viongozi wenu wa taifa kuja kushuhudia ufunguzi wa ofisi ya Vijibweni ambayo kwa hakika imefunguliwa kwa kishindo. Maneno aliyosema katibu mkuu yamenifilisi. Amewapa sifa zote, tena amewapa sifa zote mbele ya mabosi wenu wa wilaya, mabosi wenu wa mkoa. Lakini ndivyo ilivyo kwamba mkubwa anaweza akajifunza hata kwa mdogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, uktubu hadha alilm min kulli saghirin wa kabirin wa min kulli ghaniyin wa faqirin, chukueni maarifa kwa kila mkubwa na mdogo, Kwa maskini na fakiri na tajiri. Waman taraka al-ilma lianna sahib al-ilm faqir au asghara minhu sinnan falyatabawa maq'adahu minan nar. Na mwenye kuacha ujuzi au elimu au maarifa kwa sababu yule ambaye mwenye ujuzi huo ni fakiri au maskini au lofa au ni mkubwa kuliko yeye kwa umri, hataki kwenda, nitasoma kwa yule mbona mdogo kuliko mimi. Mtume anasema basi mtu huyo ajiandae, makazi yake ni motoni. Kwa hiyo nyinyi wakubwa si vibaya mkajifunza kwa wadogo. Lakini kama alivyosema kwamba katibu wa wilaya ameeleza, ni utaratibu wameanza, waone kata zao zimejipanga vizuri. Baadaye tutaona ofisi za wilaya, ofisi za mikoa mbalimbali. Na kwa hakika nchi nzima viongozi wetu wanajitahidi. Na mimi niwashukuru sana viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya taifa, mikoa, wakuu wa mikoa wamekuwa wanatoa ushirikiano mzuri sana kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Wakuu wa wilaya wanatoa ushirikiano mzuri kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tena kwa maelekezo ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hili ni jambo jema na ni jambo ambalo sisi kama JMAT tunatakiwa tujipange kuisaidia serikali kama ilivyotuamini. Tuonyeshe uaminifu kuisaidia serikali, kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye yeye mwenyewe binafsi ameonyesha maridhiano ya kisiasa wazi wazi, ameonyesha ukomavu wa kisiasa wazi wazi. Sisi tunaleta maridhiano kati ya watu wa imani zetu, turidhiane, kupeana amani, tunaridhiana katika mahusiano. Na mama naye ameleta maridhiano ya kisiasa ili afanye kazi na wanasiasa wenzake bila ya kubughudhiana, kwa heshima, kwa kusikilizana. Huu si wakati wa kuendesha mambo kitemitemi. Binadamu wameumbwa huru. Binadamu wameumbwa huru, wapate uhuru wa kusema, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kusikilizwa, kujitetea. Uwezo ukamkomandi tu wakati wote, ni vitisho tu wakati wote. Anayekupinga ambaye yuko tofauti na wewe kifikra, maana yake si adui ukamfanyia uadui, hapana. Alichofanya mama, hakuwaona wanasiasa wenzake ni maadui, amewaona ni wenzake. Ameleta maridhiano ya kisiasa, na leo kila mwanasiasa Tanzania anafurahia nchi yake. Hakuna mwanasiasa anayeishi kwa wasiwasi juu ya maisha yake, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ameijenga nchi kisiasa ya kweli, na kila mtu anafurahia keki ya taifa hili.